Asante Martina Ngurumbi kwa taarifa hiyo kutoka katika ziara ya Rais Magufuli katika mikoa ya Pwani, Lindi pamoja na Mtwara. Na sasa tuelekee mkoani Dodoma ambako wakazi wa kijiji cha Bwigiri wilayani Chamwino mkoani humo wameukataa mpango wa kuboresha makazi kwa kupimiwa maeneo, wakidai mpango huo wa maboresho utatue dosari zilizojitokeza katika vijiji jirani.
Uamuzi huo umefikiwa katika mkutano wa kijiji wa kuomba ridhaa ya wananchi kupimiwa maeneo yao kwa ajili ya kuboresha makazi. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka kutoka Dodoma.
Kama sasa hilo tunakubali au hatukubali?
Mkutano huo wa wananchi wa kijiji cha Bwigiri wilayani Chamwino ulikuwa na lengo la kupata baraka za pande mbili, halmashauri na wananchi wa kijiji hicho, juu ya mpango wa kuanza kwa zoezi la kurasimisha maeneo ya wakazi ili kuondoa kabisa swala la ujenzi holela. Lakini mara baada ya waandishi wa habari kufika, ajenda ikabadilika na kuingia hoja kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Chamwino kupiga marufuku waandishi kutinga wilayani humo. Grace Chitepete ni afisa mtendaji kijiji cha Bwigiri.
Sisi jana tumepokea agizo kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, tukaambiwa mgeni yoyote au mwandishi yoyote atakaye kanyaga hapa kama sisi hatujui, mimi na afisa mtendaji wa kata tunawekwa ndani. Kwa hiyo sasa mimi waandishi wa habari siko tayari kuwekwa ndani kwa ajili yenu, badala yake mimi nitawaweka ndani nyinyi.
Baada ya vitisho hivyo, papo hapo ikabainika kuwa tatizo sio waandishi kutinga kijijini bila taarifa, na hakuna mwandishi aliyefanya hivyo, isipokuwa kuna swala linalofukuta miongoni mwao.
Tunamheshimu sana mheshimiwa diwani, lakini tulikuwa tunaomba sisi hivi tulisema hata tunarumbana, tunachorumbania ni kitu gani? Inakuwa si vizuri kabisa. Nawaomba sana waandishi wa habari, mnapokuja kwenye maeneo haya jaribuni kumuomba mheshimiwa diwani awaelekeze.
Kwa busara za mbunge, ajenda ya mkutano ikarudi katika mstari wake. Afisa ardhi wilaya Letare Shaw akatoa somo juu ya dhumuni la kuwaita wananchi.
Tunajua kabisa sisi tunamiliki ardhi kienyeji, lakini sasa tunatakiwa tumiliki ardhi kwa kufuata taratibu za sheria, na ili tuimiliki kwa kufuata taratibu za sheria ambayo ni namba 4, hiyo ardhi inatakiwa ipimwe, ikishapimwa imilikishwe.
Baada ya darasa hilo, wakazi wa kijiji cha Bwigiri wakaibuka na swali moja tu: kulikoni halmashauri inaibuka na zoezi la upimaji katika maeneo yao, wakati katika vitongoji vya jirani zoezi lilipoanzia bado kuna kizungumkuti?
Tulitegemea mkutano huu kwanza tuangalie yaliyojitokeza kule, ili tukiingia awamu ya pili basi la huku nyuma tuwe tumeshamaliza.
Kwa nini hamjamaliza ile tatizo la kule Chikubi?
Finish the first job. Don't leave a pending job and start a new job. Halafu uje madukani ndo tufanye kazi nyingine, ndo tunachotaka.
Baada ya mvutano wa muda mrefu, mwenyekiti wa kijiji Festo Lesilwa akafunga mkutano kwa kuwasihi wananchi wanaokubaliana na zoezi kupeleka majina yao, huku diwani wa kata ya Bwigiri Kenneth Yindi akiahidi kuhakikisha haki za wananchi zinalindwa.
Tukubaliane kwamba wale wanaoona linafaa, ofisi ya mtendaji wangu iko wazi, tuandike barua kwa mtendaji, tukimwandikia mkurugenzi kupitia kwa mtendaji kuomba kupimiwa. Hizo barua zitafika hapo, zitasainiwa, baadaye zitakusanywa, zitapelekwa ofisi za ardhi.
Pale ambapo sheria itapindishwa nitasimama. Sitasimama kwa kutumia nguvu yangu, nitasimama kwa utaratibu, sheria ya nchi hii, kwa sababu sitegemei wananchi ambao wahame hapa sababu ya mpango mji. Nategemea wananchi waelimishwe kupata mpango mji wenyewe wakawa wa kwanza, mwananchi ashindwe mwenyewe.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Chamwino, Dodoma.